Miaka 6 iliyopita kwenye usajili wa Simba umelipa. Miaka 6 iliyopita Simba anakwenda kutengeneza ubora kwenye bara la Afrika. Miaka 6 iliyopita Simba anakwenda kucheza robo fainali aidha klabu bingwa au shirikisho, mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Anafika kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika au hatua ya robo fainali Afrika shirikisho. Kwa hiyo unaposema Simba kwenye usajili huwa wanazungumza maneno, usajili wa Simba unalipa. Ila leo tunasema swali, kwa nini hatuchukui makombe? Makombe hatuchukui kwa sababu sisi ligi yetu ya futi kafuti kafuti. Leo hakuna Mtanzania yeyote ameweza kupiga akasema ligi ya NBC na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya klabu bingwa na ligi ya NBC yakawa magumu kuliko klabu bingwa barani Afrika. Simba hakuna usajili uliodharauliwa kama Wajobe.
Kabisa.
Hakuna usajili uliodharauliwa kama Wasawadogo. Hakuna usajili uliodharauliwa kama Fred Fungafunga. Lakini wachezaji wao Simba wakati wamesajiliwa, Simba inakwenda kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nani anakataa? Usajili wa Jobe, Sawadogo, Fred Fungafunga, Simba hajakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa nani, robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Nenda.
Nenda kaangalia usajili wa Simba wa miaka 6 mfululizo, target yetu iko wapi? Tumeishia robo.
Robo finali.
Maana yake hatukuwa na usajili mbovu kama kwamba namna ambavyo watu wanavyozungumza.
Kwa Simba inasajili vizuri.
Na ndio maana ili kusajili vizuri kwa Simba, mmoja katika ushahidi wapinzani wa Simba Tanzania ni nani?
Ni Afrika.
Kila mwaka wanachukua mchezaji kutoka kwetu. Jonas Gerard Mkude katoka kwetu, Ibrahim Ajibu Migonga katoka kwetu, yule Majid Okra katoka kwetu, sawa, Israel Mwenda katoka kwetu, Clatous Chota Chama katoka kwetu.
Kwenda
Sasa usajili gani mbovu aliyekuwa watu kila siku wanakuja kusajili kwetu?
na huyu wa mwaka huu katoka kwenu beki huyu.
Hatujawahi kufeli kwenye usajili. Kinachotokea ni propaganda, ambazo propaganda hizi ziko namna mbili. Ziko propaganda ambazo zinatengenezwa nje ya Simba na ziko propaganda ambazo zinatengenezwa ndani ya Simba na watu ambao hawataki mema Simba aliyakuwa wako ndani ya Simba. Ngoja niwaambie, kuna sio mnyama au mdudu mmoja anaitwa kenge.
Mdudu yule kenge.
Kenge maisha yake ni baharini, kwenye mito.
Ndio.
Kwenye mito kenge anaishi na chura. Kwenye mito kenge anaishi na samaki perege. Lakini kenge kuna muda akifikia anawalaghai samaki, anawalaghai chura, anatoka nje nchi kavu, anatoka kama juani anaota jua. Sasa visamaki visivyojielewa. Sikiza vizuri wewe.
Nakuelewa kaka.
Visamaki visivyojielewa. Kenge akiondoka wanamfuata nyuma, akienda nchi kavu nao wanasogea maji madogo. Wakisogea maji madogo wanakwenda kukwama, wanashindwa tena kurudi kwenye maji mengi. Kenge mvua ikiangusha twende kumda, kenge karudi mtoni, kenge anaendelea na maisha yake, samaki analiwa na kunguru.
Huko na makenge ndani ya Simba.
Wako wasaliti. Leo hii Simba inafanya registration. Leo hii Simba inajiandaa na Simba Day. Leo hii Simba wanajiandaa na uzinduzi wa jezi zinazotengenezwa na Jayrutty, moja ya jezi bora ambazo tunaamini kwa nini ubora wa jezi. Ubora wa jezi kwa sababu Jayrutty ametuambia ameshirikiana na Bedola kutuletea jezi, tunasubiri sisi tuvae. Alafu anatokea mama mmoja anawaambia wana Simba wasizinue jezi na wala waseme Simba Day. Huyu ndio kenge nilikuwa namzungumzia.
Kuna mwenzenu mmoja
Nimesema wako watu, ni mzuri bato. Anasimama mbele ya maiki, anawaambia wana Simba wasinunue jezi, anawaambia wana Simba waseme Simba Day. Leo unamwambia wana Simba wasinunue jezi, maana yake wewe ni mhujumu uchumi wa Simba Sports,
Kabisa. Ni shabiki hewa.
wewe ni mhujumu wa Jayrutty.
Leo Jayrutty amewekeza zaidi ya bilioni 30 kwenye Simba. Leo Jayrutty amewaahidi wana Simba kuleta basi. Leo Jayrutty amewaahidi wana Simba kutengeneza uwanja. Anategemea mapato atakayopata kwenye jezi ya control aweze kwenda kutekeleza ahadi zake. Sasa kama kuna mtu anatoka mbele anasema tuseme kununua jezi ya Jayrutty, huyu nani kama sio msaliti?
Ndio timu.
Huyu nani kama si mhujumu uchumi wa timu? Leo hii baadhi ya wale ambao niliozungumzia wakamuelewa huyu alichozungumza, wakakosa kununua jezi ya Jayrutty, nani atakuwa amesababisha?
Ndio huyo. Tukumbuka una hasira sana wewe.
Nasema moja katika watu ambao sisi tunatakiwa tuwape thamani ni Jayrutty.
Unamjua kaka.
Tena sio thamani ndogo, ni thamani kubwa. Leo hii ukienda kwenye takwimu sahihi katika uwekezaji wa jezi, inawezekana Simba ikawa klabu ya tatu au ya nne kwa ubora na kupata mwekezaji mkubwa katika upande wa jezi kuliko klabu nyingine yoyote katika bara la Afrika. Nilitegemea wanasimba kipao chetu kikubwa mbele mwaka huu, hususan Simba Day, moja, tukahamasishana kwa nguvu kwenda kununua jezi za mzabuni Jayrutty ili kuhakikisha matakwa na yale ambayo yaweka na kwenda kuyatimiliza. Msingi wa jezi brother, 5 years 30 million.
Pesa nyingi sana.
Leo wewe Kizuruda, wewe Semanile, unakwenda kuwashawishi wanasimba wasinunue jezi tu. Serious.
Hapana.
Wewe mhujumu uchumi wa Simba.
Wa Simba.
Kwa niwaambie wanasimba tuwe makini, kuna watu wako ndani ya Simba lakini wahujumu uchumi wa Simba.
Wana Simba wawe makini, lakini wahujumu uchumi.
Wapo. Lakini niwaombe sana wanasimba, tusiishi maisha ya kenge ya kuwaponza samaki na dagaa kwenda kuliwa na kunguru. Tusiishi maisha ya nyumbu. Tuishi maisha halisi ya Simba mnyama aliyekuwa polini.
Tuishi maisha halisi ya Simba mnyama alikuwa porini. Bwana Kisugu, ukipita kwenye platform huko kwenye mambo ya usajili, jina la Feisal Salum Feitoto linazungumzwa, linatajwa sana. Mmoja kati ya mwandishi ambaye pia anaaminika zaidi Afrika, Miki naye tumeona kwa anajaribu kuzungumzia, ukiangalia jinsi anavyoposti vitu vyake ni kama Feitoto na Simba kuna vitu ambavyo vipo vya ndani. Lakini taarifa ambayo nimeipata kama kule Azam kama mzee Ibenge hivi bado anambania Feisal asiweze kuchomoka katika imara ile, anaona akichomoka Simba kamdaka. Kaka, ile Feisal liko vipi na Simba?
Feisal ni mchezaji mzuri. Hakuna klabu ambayo yote bara la Afrika hivi sasa inamkataa Feisal. Kila mmoja anatamani kuwa na Feisal Salum hususan kwenye timu. Lakini mimi ninachokiamini, Feisal ni mchezaji halali wa Azam Football Club. Wacha niishie kusema maneno haya tu.
Sasa ili Simba kuposti
Wacha maneno haya niishie kusema.
namba 6 afu kusindikizwa na kinyimbo cha taarabu ya Zanzibar inapita.
Yaani swali lako
Kodi kaka.
limenikumbusha mbali sana marehemu Kidude alipoimba wimbo wake Muuaji ya ng'ombe msiulambe mwiko. Mkatukana wakunga na uzazi ngali.
Kaka, kuna siri hapa unatuficha. Kaka, kuna siri hapa inatuficha.
Mike ameposti,
Nimeona kaposti Miki. Lakini pia naona baadhi ya watu ambao nikiangalia naona kabisa kuna namna hata Simba posti zao za sasa hivi.
wanaposti wimbo wa Bi Kidude.
Kuna jimbo kia Bikidude ka zamani.
Binafsi lazima niseme mimi ni shabiki sana wa Feisal Salum. Kila nikilala nikiamka nasimama kwenye dua na sala, namuomba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, iwezekane siku moja Feisal Salum aje kutumikia Simba Sports. Lakini kusimama mbele ya kamera niseme Feisal Salum ni mchezaji wa Simba ni kosa,
Kwa nini?
kwa sababu naamini Feisal bado ni mchezaji halali wa Azam.
Na management ya Azam inamhitaji mchezaji wake. Nenda kaangalie kuu la wakurugenzi wa Azam Group. Wako kina Abubakar pale, wako kina Yusuf pale, wako wengine sio nani anaitwa Omar sio, wapo. Ni watu ambao wakiamua ile inakuwa na isiwe haiwezi kuwa. Lakini kuna msemo mmoja wanasema sana Wachaga. Wachaga wanapenda chakula chao kinachoitwa mtori ambazo ndizi zile zinachemshwa baadaye zinakorogwa zinakuwa misili ya uji.
Kabisa.
Zile ndizi wakati kuzikoroga misili ya uji, ndani yake kuna nyama. Ukiweka nyama kwa uzito wa nyama haiwezi kufanyaje? Kulegea. Nyama inakwenda Kwa hiyo unaanza kula ule uji kwa maana ya mtori.
Chini.
Alafu nyama inaanza kwenda wapi?
Chini.
Tusubiri muda utaongea.
Kaka, hiyo tayari kaka. Hiyo imeshapita hiyo.
Tusubiri muda utaongea.